Msikumbatie vitu ambavyo vitatuletea shida. Mimi naamini mafunzo mmeyapata ya kutosha, na naamini wazi tutakapokuwa tunatembea mkoani sasa hivi tutakuwa hatuna kazi kubwa zaidi ya kupokea pongezi za wananchi. Wasajili wa hati the same. Unapataje afua ya kumsumbua mwananchi mwaka mmoja, miezi 6? Na hapa tumeambiwa tayari tumeshajenga mfumo, na ukweli tumejenga mfumo. Unapataje nafasi ya kumpa usumbufu mwananchi ambaye angepata hati yake within 7 days? Niliona nipite pite humo, maana sikupata nafasi ya kuzungumza na nyie mkiwa darasani, na leo limekuwa darasa langu, niwakumbushe tu. Wasajili wote nchini, wasajili wako wapitishe kwenye mashine, watambue kwamba ukizuia kutotoa hati kwa wakati, serikali inakosa mapato. Kwa sababu hati hii ndio inampa clearance mtu anayesimamia kodi ya makusanyo ya ardhi kwenda kudai kwa kumbukumbu zilizoko kwenye kitabu chake. Lakini kumekuwa na delay kubwa, na sasa hivi tumebaki kwenye kitengo ka usajili, ndio kana kelele kelele, kila anayeomba hati mimi na miezi 3, hati mimi na miezi mwaka, hati mimi nimesumbuliwa miaka 15. Kwa mafunzo haya twendeni tukapambane, twendeni tukapige kazi makamishna, tusilaze kazi. Wananchi wameshaanza kuwa na matumaini makubwa kutoka kwetu, na twendeni tukawatoe walipo, tuwapeleke kwenye maendeleo ya kweli.
Kutanisha wataalamu wote wa sekta ya ardhi nchini, lakini pia wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao, wananchi kwa ujumla na wote ambao tunashirikiana nao kwa namna moja ama nyingine, ili tuweze kujadiliana masuala yanayohusiana na sekta yetu ya ardhi.
Naitwa Happiness Mtutwa, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Kwenye wiki hii ya ardhi hapa Dodoma, tuliendelea pia na swala la kliniki ya ardhi, ambapo mnafahamu kupitia hizi kliniki za ardhi wizara inakuwa inatoa huduma moja kwa moja kwa wananchi wanaofika hapa kupewa huduma. Kwa hiyo tulikuwepo hapa sisi kutoka mikoani tumeweza kujifunza jinsi ambavyo management ya wizara na wataalamu wengine wanavyoendelea na kutoa huduma moja kwa moja kwa wananchi, lakini hata sisi pia tumepata elimu ya namna nzuri ya kwenda kuboresha kliniki zetu za ardhi kule mikoani, ambako sisi tunaendelea nazo. Kwa mkoa wa Mwanza tulikuwa tunafanya mpaka ngazi ya halmashauri na hata kata kwa kata, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wote kwa pamoja wametusisitiza tukaendelee na hizi kliniki za ardhi. Lengo kubwa ni kuboresha huduma, lakini kuwafikia wananchi wetu. Tunajua kabisa kwamba hizi kliniki za ardhi zimeonekana kuwa ndio bora na ni njia rahisi ya kuwahudumia wananchi wetu. Wizara yetu kwa kipindi kirefu kidogo imekuwa inaonekana kama ni wizara ya migogoro ya ardhi, na tunalenga kupitia hizi kliniki za ardhi tutoke kwenye migogoro ya ardhi, tujikite sasa kwenye kutambua maeneo yetu, tuyapange, tupime na kumilikisha ili sasa tukae sawa sawa. Na matumaini makubwa, tumepokea vizuri elimu tulipata hapa sisi watumishi. Tunaamini tunaenda kuboresha huduma kwa wananchi wetu na migogoro ya ardhi itakuwa imepata solution ya.
Naitwa Hussein Sadiki Idi, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Pwani. Katika maadhimisho haya ya wiki ya ardhi, tumepata mafunzo mengi sana kuhusiana na wiki nzima, namna ya kutoa huduma kwa wananchi, na hususan kama kauli mbiu ambavyo imetueleza kwamba ardhi kidijitali, lakini kuongeza ufanisi kutoa huduma kwa wananchi. Katika masuala ya kidijitali ya wizara sasa hivi inafanya reform katika mifumo yetu, na kuna mfumo wa e-ardhi ambao tumefahamishwa kwa kiasi kikubwa sana, ambao sasa utatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Katika mfumo huu faida kubwa ambayo tumepata, sasa mawasiliano kati ya mwananchi katika kuomba huduma zetu yanaweza yakafanyika kiganjani kwa kutumia simu zake. Mwananchi anaomba huduma ya hati kupitia simu ya mkononi na maombi yale yanatufikia na sisi tunayafanyia kazi, na vile vile mwananchi anakuwa na fursa ya kuweza kujua maombi haya yamefikia kwenye hatua gani katika kila wakati anaotaka huduma. Tofauti na sasa au ilivyokuwa awali, ambao Ili mwananchi ajue kwamba hati yake imefikia wapi, alipaswa kufunga safari kwenda katika ofisi zetu kuweza kujua kwamba hati yangu imefikia wapi. Lakini kwa sasa kwa mfumo huu ambao tunatekeleza ni kwamba mwananchi anajua kuanzia nyumbani kwake kupitia simu yake tu ya mkononi kwamba hati yangu imefikia katika hatua fulani, na kama ana malalamiko anakuwa na nafasi vile vile ya kuwasilisha malalamiko yake kidijitali hivyo hivyo. Kwa hiyo mifumo imeboreshwa sana, na sisi kama makamishna wa ardhi wasaidizi katika mikoa yetu, hasa katika mkoa wa Pwani, tumepata ujuzi mkubwa wa namna ya kutumia hii mifumo, na tunarudi sasa katika vituo vyetu vya kazi tukiwa na ari mpya, lakini tuna nguvu zaidi na tunaenda kutekeleza kazi pale tulipoachia kwa ufanisi zaidi.
Kwa jina naitwa Rehema Jacob ni kamishina wa ardhi msaidizi mkoa wa Kilimanjaro. Katika mkutano huu kama wadau wa sekta ya ardhi na watekelezaji wa majukumu yetu yanayohusiana na ardhi kote nchini, kwa sababu katika mkutano huu tumekutana kada zote zinazoshughulika na ardhi, lakini kwa maana ya maafisa ardhi na tulikutana pia jana maafisa ardhi wote wa mikoa pamoja na halmashauri zote nchini, na katika kukutana tuliweza kuzungumzia mambo mbalimbali ya utendaji wetu wa kila siku, miamala mbalimbali inayoshughulikiwa na maafisa ardhi ikiwamo umilikishaji, urudishaji wa milki, uhamisho wa milki na kadhalika na kadhalika. Tumekuwa tukihudumia wananchi wengine kwa namna tofauti tofauti katika halmashauri zetu, lakini tulipokutana katika kikao chetu tumeweza kukumbushana, kuelezana namna nzuri na namna ya mfanano ambayo tunaweza tukatekeleza majukumu yetu yanayohusiana na ardhi kama maafisa ardhi kwa wepesi na kwa namna ambayo inafanana. Kwa hiyo watumishi wote tumekutana na tumeelezana, tumekumbushana na tunaamini ya kwamba kila mmoja atakwenda kutekeleza majukumu yake sasa kwa namna ambayo inafanana na kwa kuzingatia namna ambavyo jukumu analotakiwa kulitekeleza limeletwa na wananchi. Lakini kwa namna moja au nyingine tumeweza kukumbushana na kila mmoja ameridhika, amekuwa na furaha kwenda kufanya kazi kwa njia ambazo tumeweza kukumbushana kulingana na mazingira tofauti tofauti ambayo tunakutana nayo ya kuhudumia wananchi.